Lilianza wazo, tukatia nia na tukakusudia. Hatimaye leo tarehe 18 mwezi wa 5 2024 ni UDOM Ambassadors Giving for Charity Season 8 Share Care Change. Ni zaidi ya wanafunzi 200 pamoja na wanachama wa UDOM Ambassadors wamefika katika kituo hiki cha watoto wenye mahitaji maalum hapa Hombolo Bwawani kwa lengo hasa si kwa kutoa tu mahitaji bali pia kuweza kuwaonyesha kwamba na wao wana thamani katika jamii, ikiwa lengo ni kuitengeneza ile alama ambayo tunatamani kuiacha katika kituo hiki. Mlezi aliye bora ni yule anayetoa, anayesimamia, lakini pia anayesemea na kuhakikisha anatazama na kufuatilia kile kinachofanywa na wale anaowalea. Ni mama yetu mlezi wa UDOM Ambassadors, Bi Rose Mdami. Hakutoa tu mchango wake, lakini pia amehakikisha anafika katika kituo hiki cha Hombolo Bwawani ili kujionea nini kinafanywa na wanachama wa UDOM Ambassadors.
Hili ni tukio kubwa, sio dogo. Ni tukio ambalo litakumbukwa na hawa ambao mmewatembelea leo, ambao mmewakumbatia, ambao mmekuja kuwapa faraja, na Mungu atabariki hiki ambacho mmekifanya, kila mmoja kwa namna ya ajabu ambayo hamtaitegemea. Na hii ndiyo maana ya kuishi, kwamba maisha yetu lazima tutambue tunao wajibu wa kumgusa kila mmoja anayetuzunguka katika maisha yetu. Lakini naomba mpokee kipekee kabisa salamu za makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa kweli anasema yuko proud na UDOM Ambassadors. Hayuko nanyi hapa, lakini yuko nanyi kiroho na ameshiriki kwenye kuchangia hiki ambacho tunakifanya siku ya leo. Uongozi wote, management inawapongeza. Tuko pamoja nanyi na tutaendelea kuwa pamoja nanyi katika kukitangaza chuo chetu, lakini kwa kufanya mambo haya ambayo tumeweza kuyafanya, ambayo sio wote wamefikiria na kuona umuhimu wa kuyafanya. Tutaendelea kushikamana, tuendelee kutimiza ile ndoto yetu ya kuacha nini? Alama.
Ombeni kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma amekutana na Ombeni mwenzake ambaye yupo katika kituo cha Hombolo Bwawani. Sasa tupo naye hapa Ombeni kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma, tumsikie ni amejisikiaje kukutana na Ombeni ambaye yuko kwenye mazingira kama ambayo yeye pia yupo hivyo hivyo.
Ombeni, kama jinsi nilivyokuelezea na umeniambia una ndoto ya kuja kuwa mwalimu. Mimi pia nasomea ualimu. Kwa hiyo natumaini kufanana kwetu kwenye aina ya ulemavu, lakini pia ni kufanana kwa mawazo ambayo tuko nayo. Na kushauri usome kwa bidii, sawa mtoto mzuri. Soma kwa bidii, usicheze sana, kuwa mtiifu, unaonekana ni mpole, naamini pia utaendelea kuwa hivyo. Sawa? Mungu akinisaidia, nitakapopata nafasi nitakuwa nakuja kutembelea mara kwa mara. Lakini pia kama nikija kufanikiwa, kuna kitu kikubwa nilivyokuona nimekipanga ndani ya akili yangu. Kwa hiyo siwezi kukisema, lakini natumaini Mungu akinisaidia nitaweza kukifanikisha ili na wewe uweze kufanikiwa kama mimi.
UDOM inatoa elimu maalum, kwa hiyo ni wadau namba moja wa kuweza kutambua thamani na mahitaji ya watoto. Nafurahi sana na nashukuru sana kwa ujio wenu na vitu mbalimbali ambavyo mmetuletea. Tumeona kuna viti, kuna meza na zawadi zingine nyingi sana. Watoto kwa kweli wamefurahi, wamefarijika.
Tunashukuru sana sana kwa niaba ya shule na wanafunzi kwa ujumla, tunasema asanteni, karibuni tena. Naomba niwakaribishe wale wengine ambao hawajapata bahati ya kufika katika kituo hiki. Kuna mengi ya kujifunza, sio tu kusaidia, kuna mengi ya kujifunza, lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukaja ukakutana navyo pengine vikakushangaza, kwa sababu sisi bado ni kizazi ambacho kinaendelea. Kesho na kesho kutwa tutazaa watoto wa aina hii. Kwa hiyo kuna mafunzo ambayo tunayapata katika eneo hili.
Hatimaye alama imeachwa na imetengenezwa katika kituo cha watoto wenye mahitaji maalum hapa Hombolo Bwawani. Tunawashukuru wale wote ambao walitoa michango yao, mali zao, lakini pia wametoa na muda wao kufika katika kituo hiki. Huu ni msimu wa 8 wa UDOM Ambassadors Giving for Charity, lakini tunatarajia makubwa zaidi kwa msimu wa 9 panapo majaliwa. Mimi ni Robert Mauya. Bye bye.